Baada ya hapo Innocent aliongozana na mwanasheria wakaenda mpaka mahabusu katika chumba maalumu ambako Nestina aliingizwa na ndipo mahojiano yakaanza kwa kuambiwa, tunachohitaji hapa ni ukweli wako tu na ndio ambao utakusaidia na kukuokoa kutoka katika kesi hii. Nachohitaji kujua kwanza ni kweli kuwa ulihusika katika kuhifadhi mwili wa marehemu Jacqueline Yunus Manzi? Na kama ni kweli, ilikuwaje mpaka mkafikia kukubaliana na kupeana kazi hiyo? Nestina akafumba macho na kushusha pumzi nzito, kisha akafumbua macho na kumtazama mume wake usoni. Ndipo akaanza kusema, sikumbuki tarehe, ila nilifuatwa na Dr. Hemedi akaniwekea pesa nyingi na kuniambia kwamba kwa sababu mimi ninafanya kazi mochwari, nina ujuzi zaidi katika kuhifadhi maiti. Hivyo basi anataka tumsaidie rafiki yake katika kuhifadhi maiti ya binti ambaye ameuawa nyumbani kwa huyo rafiki yake. Kwa bahati mbaya tu, ambaye ndiye huyo Haji. Wakati Dr. Hemedi ananifuata na kuniambia hayo yote, yeye alikuwa ameshaanza kufuata taratibu za kuhifadhi hiyo maiti kwa madawa. Ila kwa wakati huo alikuwa amehitajika kusafiri kikazi. Kwa hiyo kwa wakati ambao yeye atakuwa safarini ndo alitaka mimi nifanye hiyo kazi. Nikakubali, nikachukua zile pesa na kazi nikaanza. Nikawa kila siku nafika nyumbani kwa Haji kwa ajili ya kuhifadhi ile maiti, ikiwa hamna yeyote anayefahamu zaidi ya mimi na Haji. Pia Dr. Hemedi, hata house girl wake alikuwa hajui lolote, japokuwa alikuwa ananiona kuwa ninafika pale kila siku. Kwa hiyo nikaendelea hivyo mpaka hata baada ya Dr. Hemedi kurudi, tukawa tunaendelea kusaidiana. Mara Haji akakamatwa na maiti nyingine, hivyo akaingizwa mahabusu. Wakati huo sisi kule tukawa tunaendelea kuhifadhi ile maiti, ila mwisho wake tukaona ni bora ile maiti ya Jacqueline tuipeleke mochwari kule Muhimbili, tuingize kwa siri, ionekane kuwa ni maiti iliyoletwa na Wasamaria wema, haina ndugu. Mwanasheria akamuuliza, hilo swala mliamua wenyewe au aliwaambia Haji? Nestina akajibu, Dr. Hemedi ndiye alianza kupata hilo wazo kwa kutaka kumsaidia Haji asije akakutwa na kesi ya mauaji tena, hali ya kuwa mpaka sasa yupo katika kesi ya mauaji nyingine. Kwa hiyo lengo lake ilikuwa ni kwamba ile maiti tuingize mochwari ionekane kuwa haina ndugu na imekaa muda mrefu mule mochwari, kwa hiyo itachukuliwa na kwenda kuzikwa na site. Dr. Hemedi akamwambia Haji na Haji akakubali. Lakini kumbe hadi wakati tunapanga hayo yote, huku maiti ikawa tayari imeshagundulika. Nilisikia kuwa mdogo wake Haji ndiye aliyeiona na wengine wote ambao walikuwa wanakaa pale. Mimi na Dr. Hemedi tukafanya kama tulivyopanga. Tukachukua ile maiti na tukafanikiwa kwenda kuingiza mochwari kwa siri. Ila siku ya pili tukajua kuwa polisi washajua tulichokifanya na wanatutafuta. Wakatufuata mpaka kazini, lakini tuliwakwepa na tukatoweka. Tukarudi majumbani kwetu, tukachukua vitu vyetu, tukaondoka tukiwa tumeziaga familia zetu kwamba tunaenda kikazi. Innocent akajikuta machozi yakimdondoka baada ya mke wake kutoa maelezo hayo. Akajifuta na kuinamisha uso chini, huku mwanasheria akiwa anauliza, kilifata nini baada ya hapo? Nestina akaanza kulia, ikiwa ni mara baada ya kumwona mume wake kuwa anadondokwa machozi. Alafu akaendelea kusimulia kwa kusema, Tulienda Zanzibar, tukakaa hotelini kwa muda mrefu sana, ila kwa kuwa siku moja nilikuwa nimewasiliana na mume wangu katika simu yangu, ikamfanya Dr. Hemedi aone kuwa pale sio sehemu salama tena kwa upande wetu. Akaamua tuhamie mkoani Tanga. Alichokueleza Dr. Hemedi ikawa ni kweli. Tukashtukia siku ambayo tunaondoka, tukapishana na mume wangu mlangoni akiwa na askari polisi, lakini hawakuweza kutugundua. Ikabidi haraka tuondoke kwenda bandarini. Ndipo safari ya kuelekea mkoani Tanga ikaanza, ambapo kwa miezi yote hii tuliishi hotelini kama ambavyo tulikuwa tunaishi kule Zanzibar. Mwanasheria akauliza, na imekuwaje mpaka Dr. Hemedi auawe? Umemuua wewe au yeye mwenyewe au kuna mtu mwingine ambaye alifanya vile? Nestina akamtazama mume wake na kisha akainamisha uso chini, ndipo akajibu kwa unyonge sana, alitaka kunibaka leo asubuhi, ndipo nikamuua, na wala sio kwa bahati mbaya, bali nilikusudia. Kwa vyovyote vile ni lazima nimuue pale. Ghafla Innocent akanyanyuka na kwenda kuegemea ukutani huku amejishika kiuno kwa unyonge, hali iliyomfanya Nestina akazidi kulia kwa uchungu. Baada ya hapo Nestina akarudishwa mahabusu, kisha Innocent na mwanasheria wakatoka nje, ambapo waliagana na kila mmoja akaingia kwenye gari lake. Baada ya Innocent kuingia ndani ya gari lake, akalalia steering ya gari na kuanza kufikiria. Da, nilizani ninamsaidia mke wangu, kumbe hamna ninachokifanya. Ah, nitawaambia nini watoto wetu Jordan na Joan? Hii ishakuwa ni kesi sasa. Kumbe hata kuhusika na maiti ya Jacqueline ni kweli. Haya sasa, na ameua. Ah. Innocent akasikitika sana pale, kisha akawasha gari na kuondoka kurudi nyumbani kwake anakoishi na Veronica. Muda huo mkoani Kigoma, wakati Mr. Yunus Omanzi na mke wake wamekaa kwenye meza ya chakula, mara zikaingia meseji kwa wakati mmoja katika kila simu ya mtu aliyekuwa pale. Ikabidi kila mmoja wao achukue simu na kufungua ile meseji, ambapo alikuta kuwa ni ujumbe uliotumwa kutoka kwa binti yao Babla, ikiwa imeandikwa: wazazi wangu, naomba kuwajulisha kuwa siku itakayofuata baada ya kesho kutwa, ninamaanisha Jumapili, nitafunga ndoa na Chris. Najua hamtoweza kuhudhuria, lakini ninawapa taarifa na ninaomba baraka zenu wazazi wangu. Ghafla mzee Yunus Omanzi akasimama na kugonga meza kwa hasira na kukunja sura huku akisema, haiwezekani, nasema haiwezekani. Mama Babla, naomba wapigie simu ndugu zetu wa Dar es Salaam. Kesho tunaanza safari hapa mpaka Dar. Najua tutafika kesho kutwa jioni, lakini hamna kupumzika. Hiyo siku ambayo wao wanataka kufunga hiyo ndoa yao, asubuhi tunaamkia nyumbani kwao. Hamna mjadala. Alafu akafyonya na kutoka pale mezani huku akisema, hata hamu ya kula yenyewe imeniisha. Akaondoka kwenda chumbani, huku mama Babla akiwa amebaki ameshika kichwa. Hamu ya kula yote imemuisha na amekuwa mnyonge. Alafu akaanza kuwapigia simu ndugu zao waliopo jijini Dar es Salaam kuhusu ujio wao jijini humo na kuwaeleza lengo ambalo linawapeleka. Baada ya hapo mama Babla akanyanyuka na kwenda chumbani kwao, ambapo alimkuta mzee Yunus Omanzi akiwa anaongea kwenye simu na mmoja kati ya wafanyakazi wa shirika la reli kwa ajili ya kuwawekea tiketi za treni la kesho linalotoka mkoani humo Kuelekea jijini Dar es Salaam. Innocent alipofika nyumbani kwake akamkuta Veronica akiwa amelala kwenye kochi, huku Faraji mtoto wake akiwa amemlaza juu ya kifua chake. Ikabidi Innocent ambusu Veronica kwenye paji la uso, na ndipo Veronica akashtuka kutoka usingizini. Alipomuona Innocent akaanza kusema katika hali ya uchovu, Ahadi, umerudi baby. Alafu akamnyanyua mtoto wake Faraji akamlaza begani, huku na yeye akinyanyuka kwenye kochi. Akambusu Innocent na kuanza kumwambia, pole kwa uchovu. Innocent akajibu, nashukuru, asante. Vipi sasa, mbona mpaka mmelala hapa? Veronica akamjibu, tulikuwa tunakusubiri wewe, ndio tumejikuta mpaka tumepitiwa na usingizi hapa hapa. Innocent akatabasamu na ndipo akaongozana na Veronica wakaenda chumbani ambapo Veronica alimlaza Faraja kitandani, kisha akamwambia Innocent, Ahadi, twende basi sebuleni ukale chakula. Innocent akajibu, nimeshiba, nimekula sana huko njiani, sijisikii kula tena. Alafu akavua nguo na kuingia bafuni kuoga, huku Veronica akatoka kwenda sebuleni kutoa vyombo na kuhifadhi vyakula pamoja na matunda kwenye friji. Kisha akarudi chumbani wakalala. Japokuwa Innocent hakuweza kupata usingizi kirahisi kwa sababu ya msongo wa mawazo alionayo kwa mke wake Tina. Wakati huo Chris na Babla wapo kitandani wanapanga ratiba yao ya siku ya kesho kwa ajili ya maandalizi ya harusi yao. Siku ya pili asubuhi ndipo Chris na Babla walipoanza kuzunguka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kununua mavazi ya harusi pamoja na mapambo mbalimbali, huku wazazi wa Babla wakiwa ndo wapo kwenye treni kutoka mkoani Kigoma kuja jijini Dar es Salaam. Pia siku hiyo Innocent alimwaga Veronica kuwa anakwenda kazini, lakini kumbe alirudi nyumbani kwake na kushinda pamoja na watoto wake siku nzima, akicheza nao na kupiga nao stori mpaka usiku, ndipo aliporudi nyumbani kwa Veronica kwa madai ya kwamba ametoka ofisini. Siku iliyofuata pia Babla na Chris waliamua kuitumia siku hiyo katika kumalizia kufanya maandalizi ya harusi yao ambayo wamepanga kwamba hawatowaalika watu wote zaidi ya kwenda kanisani wakiwa na mchungaji, ambako watafungishwa harusi na kisha watarudi nyumbani kwao kusherehekea wakiwa wawili peke yao. Ilipofika saa 4 usiku ndipo mzee Yunus Omanzi na mke wake wakawasili jijini Dar es Salaam. Walipoteremka kwenye kituo cha treni wakaenda moja kwa moja kwa ndugu yao, huku wakiwasiliana na baadhi ya ndugu zao wengine kupanga muda watakaoondoka siku ya kesho kuelekea nyumbani kwa Chris. Wakafanya kikao cha ghafla kabla ya wawili hao kuondoka kwenda kufunga ndoa, ili kuzuia ndoa hiyo isifungwe. Huku mzee Yunus Omanzi akiwa amedhamiria kwamba endapo binti yake asipomuelewa basi anamkana kuwa siye mwanawe kuanzia sasa, atahesabu kuwa hana mtoto yeyote katika uso huu wa dunia. The Killer.